Kinachoendelea sasa hivi nchini Marekani kwenye upande wa hip hop ni kwamba The Game ameanza kumvaa Rick Ross baada ya Rick Ross kuonekana yuko upande wa Kendrick Lamar aka K-Dot, na sasa unaambiwa kwamba The Game yeye yuko upande wa Drake. Na unaambiwa siku ya Ijumaa, siku ya jana actually, ni kwamba The Game ametoa diss track ambayo inakwenda kwa jina la Freeway's Revenge, ambapo The Game ameachia ilikuwa kama ni kumsaidia mapambano Drake mara baada ya kuona Rick Ross amekuwa akimshambulia mara kwa mara Drake. Nikukumbushe kwamba Rick Ross pia amekuwa upande wa Kendrick Lamar kwenye beef yake dhidi ya Drake, na Rick Ross aliachia diss track kwenda kwa Drake, Champagne Moment. Na kwa upande wa The Game na Rick Ross walishawahi kukutana kwenye wimbo ambao unafahamika kwa jina la Ali Bomaye ambao unapatikana kwenye album ya The Game ambayo inafahamika kwa jina la The Game's Jesus Piece. So mpaka saizi hatujajua nini ambacho kitaendelea. Kama Rick Ross ataamua kumjibu The Game itakuwa fresh sana. Tutaendelea kuona who is going to win kwenye this beef. Hii beef ni kubwa jamani, bado tutaendelea kuona wasanii wakiwa wanaendelea kumiminika. I love this, napenda sana mambo kwenye muziki wa hip hop. Hip hop.